ZBC.
Watanzania wanapaswa kuunga mkono juhudi za serikali zote mbili za kuimarisha amani ya nchi kwa kupinga vitendo viovu vinavyotendeka katika jamii na kulishushia hadhi taifa. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika ibada ya Pasaka, Mchungaji Joachim Bigambwa wa kanisa la Tanzania Assembly of God amesema serikali imejipanga kuhakikisha nchi inakuwa salama, hivyo wananchi wana wajibu wa kujitoa kufanikisha lengo hilo.
Serikali kama serikali lazima ichukue mkondo wake kulinda wananchi wake, lakini na sisi kama Wakristo hili jambo tumekuwa tukilipigia debe kwamba kila mmoja amepasa kwamba anapokwenda kwenye sherehe lazima aende na nidhamu. Anapokwenda sasa kuvunja sheria, mkondo wa sheria utamchukua.
Amesisitiza waumini wa Kikristo kote nchini kumtanguliza mbele Mungu kwa matendo yao yote pamoja na kutumia muda mwingi kuliombea amani taifa.
Na hubiri sana habari za amani. Kanisa linahubiri habari za amani na hata serikali pia inasimamia hivi vitu vya amani. Duniani kote watu wanajitahidi sana, lakini amani haiwezi kupatikana pasipokuwa Mungu kuwepo. Mungu ndiye anayesababisha amani iwepo duniani kote.
Waumini wa kanisa hilo wakawashauri waumini wengine kuishi kwa upendo pamoja na kuhurumiana, huku wakieleza kufarijika na hali ya utulivu iliyopo inayowawezesha kuabudu kwa amani.
Tuendelee kumuomba Mungu na tuendelee kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo maana kila mahala walipo wajue kuwa Mungu bado yupo, tuendelee kuendelea na kumuomba.
Ninawashukuru Mungu kwa sababu ninawaomba kwa kweli wamche Mungu, kwa sababu hichi ni kipindi kigumu ambao shetani anafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo watakapomcha Mungu, watakapomwadhimisha Mungu, watakapofufuka na Yesu, na mimi tutakuwa na amani na Tanzania yetu pamoja na wanadamu wote kwa ujumla.
Naomba Wakristo washerekee Pasaka kwa maana halisi ya Pasaka ya Yesu kufufuka katika maisha yetu, na sio kufanya mambo mengine ya anasa ambayo yampendezi Mungu kama wengine wanapofanya. Wanaichukulia Pasaka kama ni siku ya kunywa pombe, ulevi, uasherati, lakini Pasaka maana yake sio ile. Tunaadhimisha tendo la kufufuka kwa Yesu Kristo ambao lilifanya ukombozi katika maisha yetu sisi halisi.
Mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.
Wilaya.